Utakuwaje deputy president na uko na tabia ya utoto? Ati unafunga barabara, ati unafunga barabara na mawe, ati na miti, ati viongozi wasifike hapa. Aibu si aibu? Aibu si aibu? Mimi kwambia wewe Soprano, wewe hujulikani hapa Meru, wewe ni mgeni hapa, unakuja hapa nyumbani kuleta fujo. Hakuna mtu alikuchagua wewe, wachana na sisi, wewe ng'ang'ana na Oburu Odinga, ndio mtu ya rika yako, si ndio? Harambee! Harambee! Unajua hii Soprano ni ile kitu inaitwa sanamu, si ndio? Robot. Ni mtu ametuaibisha, anaitwa na Ruto, kila kitu ni esa. Wewe Soprano, wewe Soprano, enda huko Meru, nasikia Riggy G anakuja, funga barabara na mawe, funga na miti, tafuta vijana, wapatie pesa, wapige Wameru wenzao, hata waumize wamama, hata watoto Soprano wapige. Soprano ni bure, si bure? Si ni bure kama supu ya malenge? Harambee! Wewe Soprano na Kasongo mkwenda nyumbani, hatuna haja na wewe hapa Meru, si ndio? Mtu unajiita ati deputy president na tabia yako ni ya utoto, ati ya kufunga barabara na miti na mawe, ya kuumiza wamama na watoto. Hawa watu wanatembea na Kasongo, tabia yao ni kama Kasongo. Mucera na mukondo, mucera na mukondo, mucera na muici, mucera na muragani, mucera na kithinji. Bure si bure? Huyu Kasongo na Soprano waende wasiende? Mimi nimekuja hapa Meru nyumbani, si mimi ni mtoto ya nyumbani? I don't need your permission to be in Meru. This is home. Hapa ni nyumbani. Na wewe kama ni mwanaume, simamisha mimi kufika hapa Meru nyumbani. Na nyinyi vijana ya Meru, nyinyi vijana ya Meru, nimetolea nyinyi kofia. Mimi najivunia vijana wetu wa Meru, vile mumejipanga, mkatoa watu ya Soprano mbio, mbio, mbio. Harambee! Vijana ya Meru, mtashindwa kulinda viongozi wenu? Si nyinyi ni wanaume kamili? Si nyinyi mmetahiri? Nyinyi ni wanaume, si wanaume? Mnaweza tishwa na Soprano? Mtu ya sauti kidogo. Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Ni fire, si fire? Hiyo ni mtu ya kutisha Wameru? Mimi nashangaa. Wewe unasema ati wewe ni fire. Watu wa hapa nyumbani Igembe wanauawa kila wiki na wakora kutoka Isiolo. Wewe umeshindwa kutuma askari hapa kulinda Wameru. Alafu unasema ati wewe ni fire, si fire. Wewe ni fire za ngapi? Kama wewe ni fire, kwa nini Wameru wanaumizwa na wakora kutoka pande ya Samburu, kutoka Isiolo? Mambo ya kahawa, niliwacha nimepanga shilingi bilioni 7 ya kulipia watu madeni. Wewe Soprano umeshindwa kufuata. Mambo ya majani chai umeshindwa. Mambo ya maziwa umeshindwa. Kazi yako ni kutembea na maharagwe na mchele. Alafu unasema ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Ni Soprano, si Soprano? Soprano ni bure, si bure? Kasongo ni bure, si bure? Ya mwisho ndio niite viongozi. Andũ aitũ, andũ aitũ, nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mwĩkua nyũmba. Ile shida tulipata kama Wameru na watu ya mlima ni wasaliti wa jamii yetu. Wale waliuza sisi kwa Kasongo wakiongozwa na Soprano. Ni msaliti, si msaliti? Huyu seneta wa Meru anaitwa Kathuri Murungi, ni msaliti, si msaliti? Huyu Muhindi anaitwa Rahim, ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nasema, andũ aitũ, gũkũ taũni rĩ, nĩ mũndũ witũ mwagĩte wa gũthura? Eh? Nĩ mũndũ mwagĩte?
Andũ a taũni, nĩ ndamũkania, nĩ ndamũkania, nĩ ndamũkania mũcarie mũndũ ũraria ũrĩa twaragia, ũhiana ũrĩa tũhiana. Kayarĩ kĩ? Kayarĩ kĩ? Sasa niulize, mkikosa mtu ya kusimamisha hapa Meru, nitaenda kutafuta mtu Nyeri nilete hapa. Ni mtu mumekosa? Na ni maneno gani mko nayo hapa town? Ndeto icio ciĩ taũni ĩno ndikwenda kũigua. Nĩguo? Nĩ mũgũthondeka? Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gũcoke. Sasa tumesema ndio Meru isimame, wasaliti ya jamii wakianzishwa na Kathuri Murungi na huyu Rahim na wajumbe wote ambayo wamesaliti jamii ya Mlima Kenya, tuwafagie wote waende nyumbani. Tumekubaliana waende wasiende? Tukisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti wote, Rahim, Kathuri, wasaliti wa jamii, huyu gavana Bonoko, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi nasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Sasa wacha nimwambie watu wetu wa Meru. Mimi nilipoona Kasongo ametupangia 41 versus 1, vile alitufanyia 2007, atuumize jamii ya Mlima Kenya, nilienda kutafuta our cousin Stephen Kalonzo Musyoka. Si ndio? Si ndio? Nindekire wega? Ni cousin, si cousin? Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo wakae pamoja wasikae pamoja? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? Finally ndio niite Kalonzo Musyoka. Munisikize watu ya Meru. Huyu Kasongo ametupangia njama ya kutumaliza kama jamii. Jana huko Roysambu amebomoa vibanda ya Wameru na Wakikuyu ndio waumie. Pale Nairobi amepangia jamii yetu ya Mlima Kenya, kila usiku anabomoa mali zetu, anatuma askari wanachoma mali zetu. Huyu Kasongo kwa bahati mbaya akirudi, nyinyi Wameru mtavaa vinyasa. Ametupangia maneno mbaya na lazima tumfukuze, si ndio? Tumekubaliana? Wangapi wanasema lazima Kasongo aende nyumbani? Harambee! Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Meru nyumbani, the land of my mother, ya kwamba William Ruto, AKA Kasongo, AKA mtu ya Singapore, AKA Zakayo, nikuambie wewe Ruto, umepanga kugawanya Mlima Kenya into Mount Kenya East and West. Hatutakubalia wewe utugawanye ndio utumalize. I want to tell you, William Ruto, you cannot come in between the people of Meru, the people of Embu and the Kikuyu nation. We are one and the same, na hatuwezi wachana. Katiguo. Na wewe Soprano, my younger brother, hapana tumika vibaya na William Ruto mkiwa na CS Ruku, ati mugawanye Mlima Kenya, ati East and West ndio mtumalize. Sisi tumeamua kama Mlima Kenya tutakaa pamoja kama ndugu na dada, na kura yetu ikiongezwa na Wakenya wengine ndio itasafirisha Kasongo aende nyumbani, si ndio? Huyu Kasongo ananitukana ati mimi ni mkabila. Nikimtafutia kura, alikuwa Mumeru? Alikuwa Mwembu? Alikuwa Mtharaka? Alikuwa Mchuka? Alikuwa Mkikuyu? Si alikuwa Kipchirchir? Ni si tulijua, lakini tumemalizana na yeye, na ndio sasa tumeshikana with our cousin, the Ukambani Nation, ambaye ni Mount Kenya South. Sasa tuko Mount Kenya South, Mount Kenya East, Mount Kenya West, mlima imeshikana kama simiti na tutapeleka Kasongo nyumbani. Sema simiti. Sema simiti. Nikisema mlima, mnasema simiti. Mlima. Mlima. Sisi mlima tumeshikana kama simiti.
And nobody can come between the people of Meru and the Kikuyu nation. Hawa wa Meru, nimesikia huyu Roko akisema ati hamjapata maendeleo siku Mkikuyu alikuwa rais. Maendeleo iko Meru yote ilikuja wakati wa Rais Mwai Kibaki, mtoto ya kutoka pale Nyeri. Kweli ama uongo? Zile viti zote kubwa, Francis Muthaura, Mwiraria, Kiraitu Murungi, Shadrack Kariuki, wa Meru walisikia utamu wa serikali siku Mwai Kibaki alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kweli ama uongo? Na huyu Kalonzo Musyoka ndiye alikuwa makamu wa Mwai Kibaki, na ndio unaona mimi natembea na yeye kwa sababu alikuwa mzuri kwa Rais Mwai Kibaki. Na mimi najua kuna mambo mengi Kalonzo alijifundisha kwa Mwai Kibaki inaweza okoa nchi yetu. Katiguo, si alishikilia Mwai Kibaki? Ni mzuri, si mzuri? Tuungane na yeye, nitembee na Kalonzo Musyoka, our cousin, mtatuunga mkono. Sasa mimi nataka tumkaribishe, na njia ya kumkaribisha ni kumwambia hi cousin, si ndio? Hi cousin. Hi cousin. Hi cousin.
Hi.
Kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka.
Asanteni.